Ni matumaini yangu huu mzima mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza. Na kwa hivi sasa tuna taarifa kutoka bungeni ambapo spika wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai amemwandikia barua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Jaji Kaijage kumtaarifu kuwa jimbo la Arumeru Mashariki linaloongozwa na Mheshimiwa Joshua Nassari aliyedhaminiwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema lipo wazi kutokana na mbunge huyo kupoteza sifa za kuendelea kuwa mbunge. Mheshimiwa Nassari amepoteza sifa hizo za kuwa mbunge kutokana na kitendo chake cha kutokuhudhuria vikao vya mikutano ya bunge mitatu mfululizo. Mikutano hiyo ni mkutano wa 12 wa tarehe 4 hadi 14 Septemba 2018, mkutano wa 13 wa tarehe 6 mpaka 16 Novemba 2018 na mkutano wa 14 wa tarehe 29 Januari mpaka tarehe 9 Februari 2019. Uamuzi huo wa Mheshimiwa Spika umezingatia masharti ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 71 kifungu cha kwanza C. Ibara hiyo inaeleza kuwa mbunge atakoma kuwa mbunge na ataacha kiti chake katika bunge ikiwa atakosa kuhudhuria vikao vya mikutano ya bunge mitatu mfululizo bila ya ruhusa ya spika. Ibara hiyo pia imefafanuliwa katika kanuni ya 146 kifungu cha kwanza na cha pili ya kanuni za kudumu za bunge toleo la Januari 2016. Kanuni hiyo inaeleza kuwa kuhudhuria vikao vya bunge na kamati zake ni wajibu wa kwanza wa mbunge. Mbunge yeyote atakayeshindwa kuhudhuria mikutano ya bunge mitatu mfululizo bila ya ruhusa ya spika iliyotolewa kwa maandishi atapoteza ubunge wake na spika ataitaarifu tume ya uchaguzi. Kutokana na barua hiyo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaweza kuendelea na mchakato wa kumpata mbunge wa kujaza nafasi hiyo iliyo wazi ya jimbo la Arumeru Mashariki. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, wewe una maoni gani juu ya taarifa hii ya Mheshimiwa Spika kumsimamisha Mheshimiwa Nassari kuwa mbunge? Acha maoni yako hapo chini, na kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, fanye hivi hivi sasa ili uwe wa kwanza kujipatia taarifa kila tunapoziweka. Mimi ni Zamoyoni Mbwale wa Habari Kwanza. Asante.